Kubwa kwa wananchi Yanga Afrika ni urejeo wa mchezo wa mpira miguu. Walizusha na wakasema kwamba kuto kuishuhudia timu yao kumesababisha watu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wapate ugonjwa wa macho uliotapakaa kwa jina la Red Eyes. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa waliowahi kuumwa ugonjwa huo, lakini sijui kama sababu ni kutoishuhudia Young Africans kwa sababu nimepona kabla ya kuwaona hao Young Africa wenyewe. Tuachane na hayo. Asalamu alaikum wanamichezo popote pale wapo, idhiri kwako idhiri kwangu. Nazungumza nawe kutokea moja kwa moja kwenye ardhi iliyo chini ya miliki ya Sheikh Said Salim Bakhresa. Hakuna namna ya kumkwepa huyu jamaa. Tuko hapa kuelekea kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Wananchi Yanga Afrika leo wanaingia vitani katika mchezo wa 64 bora ama hatua ya 64 ya michuano hiyo, ambapo wanakwenda kukutana dhidi ya Hausing FC. Hawa Hausing FC kama ambavyo Yanga Afrika wanathibitisha kwamba hawa wafahamu Hausing FC, ndivyo ambavyo hawana rekodi nzuri sana Hausing FC kwenye uwanda ama ulimwengu wa mchezo wa mpira wa miguu. Wao kilichopo ni kwamba ni mabingwa wa mkoa wa Njombe, sasa wanakaribishwa Dar es Salaam kwenye jiji la Bwana Albert John Chalamila. Hapa wanakwenda kukutana dhidi ya wananchi Yanga Afrika. Mchezo huu unakwenda kuwakutanisha katika mchezo ambao wananchi Yanga Afrika wanahitaji kurejea kuonyesha kile ambacho walikikosa kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, wanakipata hapa kwenye mchezo wa hivi leo. Mchezo unataraji kuchezwa majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hausing FC mabingwa wa mkoa wa Njombe dhidi ya Yanga Afrika mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na mabingwa watetezi wa Azam Sports Federation Cup. Mbilinge mbilinge za kutetea kombe hilo zinaanzia hapa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, kama ambavyo walifanya hivyo kwenye mchezo wao wa mwisho wa fainali wakicheza dhidi ya Azam FC kwenye hitimisho la msimu uliopita pale mkoani Tanga, na Kennedy Musonda akafanikisha kuwafanya wananchi kuwa machampioni. Sasa ile ya msimu uliopita imeisha, hii ni ya msimu mwingine. Wanaanzia hapa Chamazi. Watakuwa na matokeo ya namna gani? Lakini kikosi kikiwa na mabadiliko makubwa na ongezeko la baadhi ya wachezaji kutokana na namna ambavyo wanakwenda kucheza mchezo huo. Usisahau kwamba leo wenyewe Yanga Afrika wametangaza kwamba kutakuwa na big surprise. Ni surprise ya namna gani inasubiriwa hapa? Je, ni siku maalum ya kumtambulisha Joseph Guede ama Joseph Magoli ama Guede Magoli kama ambavyo Ali Shabani Kamwe anamtambulisha hivyo? Tunasubiri kuona, lakini inaonyesha kwamba leo kutakuwa na big surprise nyingine ambayo wananchi Yanga Afrika wameitangaza rasmi kwamba itakwenda kutokea hapa. Hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kutuarifu na kutupa taarifa hizo zaidi ya kusubiri kuanzia majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Jukumu langu nililonalo wakati huu ni kukuonyesha hali ya nje ya uwanja wa Azam Complex. Kama walimisi kuishuhudia timu yao mpaka saizi wako wapi? Lakini kwa sababu ni siku ya kazi, wakati tunavyozungumza nawe ni majira ya saa 8:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Yawezekana shughuli za kulijenga taifa hili la mama Kizimkazi zinaendelea na baadaye kubakia kwenye majukumu ya mchezo wa mpira wa miguu. Bado Chamazi ni kweupe, bado mashabiki hawajajitokeza, lakini haiashirii kusema kwamba hakuna watazamaji. Bado ni mapema, tusubiri muda ambao utawadia. Pengine kuanzia majira ya saa 10 za jioni tunaanza kuanza kuona nani ni nani amefika kwa wakati gani, tuone je kile ambacho anakihitaji kitapatikana kwa namna gani. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na binti kutokea Abidjan, kutoka Abidjan, San Pedro mpaka Korhogo kule nchini Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Alikuwepo akishuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikiondoshwa mashindanoni kwenye michuano ya mataifa ya Afrika ama AFCON kule nchini Ivory Coast. Wamerejea na shughuli nyingine za kitaifa lazima ziendelee, kama ambavyo tunaendelea kukuhabarisha na kukupa taarifa, ripoti, habari na matukio yote. Namzungumzia Jackie Kivoice. Karibu sana hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi, tukuletee taarifa, ripoti, habari na matukio yote ya mchezo huu wa hatua ya 64 bora michuano ya Azam Sports Federation Cup. Ni wananchi Yanga Afrika dhidi ya Hausing FC kutokea kule nyanda za juu kusini mkoani Njombe.